Administrator wetu ambaye atatuletea Assistant Bishop.
Ya Bwana asifiwe wapendwa. Shukuru Mungu kwa sababu ya nafasi njema hii. Nataka kumkaribisha Assistant Bishop ambaye baadaye atamkaribisha our founder bishop oversee this occasion. Pigia makofi mazuri Assistant Bishop, mtumishi wa Mungu will give the neno. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Chukua nafasi ya kuweza kumshukuru founder bishop wa makanisa hii ya Ushindi Baptist, mwalimu wetu Wafula, administrator, pamoja na wanaofuzu siku ya leo, marafiki waliokuja kuhudhuria na jamii na wote, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa siku ya leo. Kidogo tu kwa historia ya kanisa hili, ningetaka kukumbusha founder bishop, yeye Mungu alipomuita sio mchoyo kwa kazi za Mungu, na pia mbali na kuwa mtu wa Mungu una kipawa, yeye huwa hapendi akuache tu hivyo, anapenda mbali na kipawa ulicho nacho upate masomo ya Biblia. Mimi mmoja wao, ingawaje bado ninasoma, lakini ninakumbuka mwaka wa 2005, 2006, tulipokuwa tumekuja kwa full time, aliweza kunichukua pamoja na wenzangu nilipokuwa bado ni moderator, akapata wanafunzi pia kutoka Rwanda, Uganda, Congo, kawa na shule inaitwa IBI by then. Tulisoma masomo tukiwa Limuru na wageni wake kutoka US. Kusudi lake na moyo wake ni kuwa tupate kulijua neno la Mungu. Ilikuwa ni miaka miwili mitatu tulisomea Kenya Limuru. Nashukuru kupitia kwake pia nilikuwa sijawahi kukanyaga Kampala, lakini wale wanafunzi tukaenda Kampala, tukasomea pia Kampala, tukaingia mpaka Tanzania Iringa IBI, wale ambao tuliendelea tukaendelea. Kwa hivyo ukiona tukiwa mahali hapa tukisaidiana kuhubiri na bado natamani kusoma, utukufu mrudie Yesu Kristo, na shukurani zetu ziende kwa baba wetu Askofu Bishop Maisha kwa kutupatia masomo. Kwa hivyo pia watumishi wa Mungu mlio qualify siku ya leo, huo ndio moyo wa mtumishi wa Mungu. Wote wanaomsaidia, mbali na wale walioingia Wayland wakasoma, moyo wake mbali na kipawa ulicho nacho, ni lazima pia ulipate kulijua neno la Mungu. Najua tumekaa sana na muda umeenda. Ningependa tu kwa heshima ya Yesu Kristo tusimame mahali tulipo tunapomkaribisha patron wetu, bishop wetu wa School of Ministry. Pia yeye ndio mambo yote, kila mahali anapoenda akipata marafiki zake, wawe ni wa kutoka Nigeria, wawe ni kutoka Australia, kutoka US, madamu anafundisha neno la Mungu, iwe ni Afrika Kusini, anatuletea. Tuweke mikono yetu juu